Okay.
Hii mitindo dada zetu kuachia nudes, kina picha za utupu mitandaoni, video mara wakiwa faraga, wewe unazionaje? Unazichukuliaje?
Kwa mimi it's okay.
It's okay.
Nimewahi mwambia Nandy siku moja, nakumbuka tulikuwa pale Elements, nikamwambia wewe unahitaji hizi.
Aha.
Yaani wewe hizi unazihitaji.
Yeah.
Safi sana.
Kwa sababu mwanamke adumu miaka hii.
Mitatu.
Piga mahesabu mwanamke yoyote yule adumu miaka hii.
Mitatu.
Mitatu.
Yeah. Sasa mfano Mwasiti, sisemi vibaya,
Aha.
Yeah.
but Mwasiti si mwanamke yule akitokea hapa mnakimbia kwamba wow, bonge la toto huyu bwana, mwangalie shape.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si hivyo. But ni mwanamke as a mwanamke.
Yeah.
Yeah, true.
So Mwasiti anahitaji kujisukuma sana.
Kabisa.
Lakini kuna Nandy ambaye si mzuri kihivyo, but sasa anaweza akajiweka uzuri.
Yeah.
Nikamwambia wewe unazihitaji hizi skendo.
Yeah, sure.
Hizi skendo siku hizi zinavyopiga nyingi nyingi, ndio unapata hela Instagram, ndio unapata hela YouTube.
Zikusukume. Ndo manake. Ndo manake.
Unazihitaji, ikiwezekana Nandy ungefunga hata kamera chooni ukiona oga yanakuchukua.
Eh.
Ni sasa na Shilole siku moja nimwambie Shilole, siku ukiona una kitu, nenda tu barabarani kuya chuvua nguo kunya.
Eh. Eh.
Umeelewa bana?
Yeah.
Wewe.
Utakiki tu.
Kunya hata usinayo nini, vaa suruali jikate mapene.
Yeah, okay. By the way, brother Chidi, kwanza alhamdulillah nilivyokuona nadhani nilikwambia off air, nimefurahi kuona at least umerudi katika hali nzuri. Sisi moja kati ya wadogo zako, mimi nimezaliwa Ilala, nimesoma Ilala Kasulu, mimi ni mtoto wa Ilala.
Yeah. Sawa sawa.
Nimefurahi kuona umerudi kwanza katika energy ambayo ilikuwa nzuri, na nimekuuliza behind the back umeniambia mamako huyo, maankuli na kila kitu. Sasa labda nikuulize, una mpango wa kuoa mwaka huu 2019 au la?
Na mimi mpango ninao,
Aha.
Yeah.
lakini bado namsechi kwanza.
Bado una search.
Kwanza, yeah.
Namsechi.
Vitu gani unaviangalia kwa mwanamke ambaye unataka kumweka ndani, sio girlfriend, kwa mama yetu mtarajiwa?
Shemeji yetu. Na tuko naye hapa by the way.
Ah, hey.
Namsachi, yani huyu kwanza, yani namsachi kwanza.
Yeah, umwangalie.
Nikamate channel yake
Yupo probation sasa hivi.
Shika vipi?
inashika TBC 1 au 2.
Au wapi? Au tu. Okay, umefanya kazi
Au hayupo kwenye 1 wala 2 hapo, anasogelea 4.
anasogelea 4, okay.
Anaweza sio namba yote afu karuka mpaka 4 unajua.
Karuka mpaka 4.
Kweli kabisa.
Ila kiukweli kwamba I'm in love. Unajua mimi napenda kitu kimoja, Napenda sana ukutane na mtu alafu hata kama mjinga, hata kama mpumbavu, hata kama hana akili, hata kama nani, lakini wewe anakuonesha kwamba nakuchukulia wewe.
Yeah. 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 Sure.
Umeelewa?
Yeah.
Na mimi na ujinga wangu na upumbavu wangu na nini, lakini mimi pia namchukulia yeye.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hivyo tunapokutana sisi wajinga wapumbavu wawili ambao wananchi wanatuongelea, tunajiangalia kwamba mbona sisi wenyewe hatufanyi ujinga na upumbavu.
Wawili. Yeah. Yeah. Mbona sisi tunajuana?
Sisi wenyewe tuna enjoy, mbona tunakaa pamoja, mimi
Yeah.
Yeah.
na drive yeye kushoto.
Yeah.
Sio
Yeah.
Yeah.
kwamba baba mimi nikidrive anaweza akashika steering akaivuta huku.
Yeah. Akaivuta huku, yeah.
Umeona? No, tunaongea vizuri, tuna plan, haina haja kuangalia mjinga wala mpumbavu, as long as we okay, tunaenda.
Yeah.
Wifi mambo. Kile mic tupige story.
Huyu sio,
Sio? Ah, okay, anyway.
Chidi,
Yaani sio kuongea
Yeah.
Okay.
bado sana.
Bado hajaweza kuongea.
Nitamjibia.
Yeah.
Aya.
Bro.
Lakini fresh enough, fresh enough, lakini yani kuwa okay, uko okay.
Emu, just let's talk. Let's pick a story, girl to girl. Talk.
Acha naye huku.
Okay, brother Chidi, ulifanya kazi na marehemu Pancho Latino na yeye ndo alisimamisha Dar es Salaam Stand Up. Put your hands up.
Noma sana.
Una nini, unakumbuka nini kutoka kwake Pancho Latino Mafia? By the way, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi.
Pancho bwana, sielewi kitu watu walichokifanya, lakini nahisi katika watu wanaolia na yeye anawaona, ananiona kila siku mimi chozi langu linanitoka, unajua. Sijui watu walichokifanya, lakini inabidi muwekea sana. Tena haswa nyinyi ambao sasa hivi mnakaa kwenye majengo haya yenye taa nzuri, screen 1 2 3 ngapi, speaker, AC hivi nini.
Da?
Kuweni makini sana, kuweni makini sana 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 na sasa hivi ilivyo. Of course wanasema sasa hivi mziki umetanuka. Zamani ndio ulikuwa uko Kiswahili sana, lakini nahisi kama sisi zamani ndo kidogo tumeenjoy, ila sasa hivi ndio mziki ni hatari, ni kazi ya hatari.
Yeah. No?
Huwa my philosophy says it's either you are safi ama wachafu.
Yeah.
Kama haupo katika hizo mbili, that means you gone. Unaondoka, unaondolewa, wanakuondoa, unabakia katikati na wanapata nafasi ya kusema huyu ndo wa kumchangia, huyu ndo wa kuchangia, huyu ndo wa kutu fulani.
Da. Mapema mno.
Alafu ni ngumu kukipata hicho kitu. Tunawatafuta watu wa kufanya hicho kitu, lakini huyu ambaye yuko katikati, huyu ndo tutadili naye kutupatia, tunaondoka naye.
Tunaondoka naye.
Kwa hiyo kuweni makini sana hata nyinyi pia, kwa sababu waandishi, watangazaji wanakufa kiajabu ajabu ajabu.
Yeah. Kiajabu ajabu. Bwana huyu, let's say mimi mdogo wako Chimzazi anaonesha na nguvu fulani sasa hivi watu wanakuzumu, wanakuangalia, utakuja kutoa.
Wanakutoa kafara dakika moja tu, dakika moja tu. Angalieni sana nyinyi mnaoishi sasa hivi kwenye maeneo haya mazuri ambayo kila mtu anataka kuja kuishi maeneo haya, alafu unajikuta wewe upo na kati unafanya shughuli ya kutambulisha watu, kuambia watu nini kinaendelea, nini kinafanyika, wakati sisi ndo tuko kwenye kufanyika hicho kitu. Tunakutoa ili usilete kelele, tuendelee kuwachukua hawa watoto wageni wageni wametoka wapi wapi, hawa tuwatumie tumie hawa. Haiwezekani weusi wapate show, by the way, I got love na weusi.
Yeah, true.
Yeah.
Bali haiwezekani show Jumatatu wao, Jumanne wao, Jumatano wao, Alhamisi wao, Ijumaa wao, Jumamosi wao, Jumapili wao, Jumatatu tena, Jumanne tena, Jumatano tena, tangazo la simu wao, tangazo la unga wao, tangazo la mabetri wao, tangazo la nini wao, tangazo la da wao wao wao.
Hamna wengine? Wow. Wow.
Kidogo kidogo kipishanisha hapa Vanessa, kipishanisha hapa Jux. Jux bwana sio msanii mkali bwana wa kusema Jux vile wanamfanyia.
Yeah.
No my man. Unajua Jux sasa wanachomfanyia ni kama vile hawamfanyia hata Ali Kiba.
Yeah.
Mnaua Ali Kiba kimawazo, mnachanganya Ali Kiba kiakili, mnatengua Ali Kiba kikazi.
Kweli, sure, sure.
Anakuwa anamuwaza waza Jux, watu wanamwangalia Jux, waimbaji mnawaua hawa waimbaji kwa kuona kwamba mbona wasanii hawa ambao wana kitu wanapewa nguvu hizi.
Yeah. Easy.
Tusiue uzuri kwa ubaya. Chukua uzuri, weka na uzuri mwingine, changanya kama unahisi unaweza kufanya, fanya. Chukua hela, bora uchukue hela ya Ali Kiba, ya Jux hapa, ya Rich Mavoko, ya nani hapa, uchanganye hapo sasa uwapole wote.
Yeah, yeah, sure.
Okay.
Yeah, sure.
Chidi, tatizo tushalijua kama una brother, father naweza nikakuita kwa some of us.
Umeelewa?
Living legend.
Tunafanyeje? What's the way out?
Don't believe in any nobody. Kwanza don't usiamini mtu yote.
Yeah, true.
Moja. Kwa sababu hapo wewe mwenyewe, wewe na huyu yani mimi yani nikitokea nakupa milioni 800 wewe. Nikamwambia bwana wewe unakaa naye pale.
Maliza.
Kuna kitu fulani hivi yani tu kirushe.
Faster tu.
Yani wewe sio umgusishe hata kushtukia.
Yeah.
Kirushie tu. Hata kwa chini kwa mfano kama hapa. Kirushie na unachukua milioni 800. Trust me unarusha.
Faster tu. True.
Eh?
Faster.
Kwa lazima muogopane sana.
Sure.
Kabisa.
Umeelewa? Hamna rafiki.
Yeah.
Unapomsogeza rafiki ndio yule rafiki watu wenye kazi zao wanahitaji kumtumia yule rafiki.
Akuangamize.
Kwa sababu sasa utakufikia vipi wewe?
Yeah.
Umeelewa sijui? Ila kama hawezi kukufikia na wewe uko makini. Kwa mfano kama mimi yani watu wanajua kabisa chini utamuingiaje ufanye stupid thing, umeelewa?
Unamwingiaje? Yeah.
Lakini sasa nani mtu wa karibu kabisa?
Mpenzi wake.
Sabrina. Sabrina maskini yule kabisa, mtoto wa Magomeni, hana kitu, hana lolote, hana nywele nzuri, hana kucha nzuri, hana viatu vizuri, hana nini.
Yeye ni hela tu.
Piga high heels, piga cheni, piga pete, piga nini, piga nini, piga nini, piga nini, alafu ubaoni 200 saba. Hata pa pam padam padam tan tan kan tan tan kan tan kan tan kan tan kadan kadan tan tan kan tan kan kan tan kan tan kadang kaba ndani ya kada bala juu ya bala, nyuma mbali mbele mbali, nipo kati ya mtaa na bado sikati tamaa, mimi ndo yule shujaa, so najua wapi na kanyaga wapi na kataa, naomba dua na nabaki najua na nauchubua akili kichwani bala balani kama niko tua, maisha yote nayajua, kumchojoa na kavua kukojoa unapodoa unabongoa na unaua, najua mani pesa na zinavyotesa na zinavyokupa raha popa ukipita na zinavyokupa swing na swing kanisa na zinavyokupa raha na mwisho Kwa wetekea kanye mdomo wako nachongea wale romba ya kweli na kweli utapotea. Stay true makaferi wa baksha umbea 1 2 3 hata wa mbele mbele sogea. Si tumeshajitolea, tumeshatokomea, tumeshafika mbali, unaona flagi kipepea, shakanyaga misumari, unaona alama zijapotea, wale walipata zari unaona leo washapotea. Yeah, maisha ni safari, upate safi upate chafu, cheze pasi cheze rafu, simama fua samata, ongeza kasi woko tafu, ongeza ja choma dafu, turushida turushida turushida, panga safu, tutashinda watashindwa, vita baridi barafu na inapili harafu, watu wache si bara, maneno yao majungu na visa cause mi bara, aibu yao chini ya vungu wa mkweli unapokota na wazungushe wamedata na wapa kizunguzungu, hawaniwezi hawatoniweza kweli, haki ya Mungu wananitambabe kisa wanapasuka kwa mafungu, sina wakilisha tunasafisha kama ukungu, wamejaa kwa sauti nzito, wanajificha kama ndo sijatukana dope kali sana flow nazofanya zinawafanya wanaungama, mimi king naishi hivyo, sio Soro Santana, sio Molo Dar es Salaam, sio Koro, sio Waire, sio Capone, sio no way, run away bitch, na ukigeuka tudole. Shara kwa wanangu la familia forever, shara kwa mamangu mama mimi anaweza, shara kwa masnichi kwenye jukwaa wanaopoteza, shara kwa rais mwambe sina tauteza, na watu wananipa kura na shiba na napoteza na shiba na nanyongeza, hamsa hamsa mia onekania unaokoteza, hata kimbania mendo mziki wanaongeza chakula cha hara hiki, bado kwenye mic mimi nafanya kile hiki, bado kwenye mic nimekaa kwenye kiti, bado kwenye mic kama maji kwa pakiti, bado kwenye mic niko mbele kama titi, na viti na viti na bado niko fiti,
Whoa.
Hey!
physical mentally, physical dentally, physical mentally, mentally now niko ja, niko ja, niko pa angani na pa, na flow na flow kama bado nina njaa, na bado kwenye sauti na jina superstar, aha ara na kula tura na navodondoka na koka moka na foka na gesi kali na gesi yega Pepsi ama Coca na poka na chomoka na doka na hia niko kali wana moka na bis na na bis na ondoka na flow na foka na choka foka na koka toka na back na koka paka na daka na daka daka.
Hey! Hey, Chidi!
Sasa unaachaje kusema kwamba Chidi ndo chuma?
Oh yeah.
Sababu hata watoto wadogo unajua sio wanafiki. Tumefanya punchline hapa na Godzilla, tumefanya na Niki, lakini tuzungumze ukweli tuketi.
You're the king. You're the man.
You are the king. Hakuna mtu ambaye ni wadogo zako wale, lakini bado mimi nazungumza bado Chidi ni Chidi.
Bado sana, bado sana. Yeah man.
So let's back turudi kwenye maswali.
Yeah.
Kuna hili swala la mikopo ambayo itakuja kutolewa na kwa ajili ya wasanii kwa mujibu wa RC Makonda. Ungetamani kupatiwa, and je, ukipata, what are you gonna, utaenda kufanyia nini labda Chidi?
Si nimeisikia mama aliniambia hilo swala. Mimi unajua ni mtu fulani ambaye si mchache sana kuangalia TV
Yeah.
Yeah.
na kufuatilia. Kiukweli najua, sijui kama najua watu wengi wanajua Chidi hafuatilii, hajui, yani haelewi. Hata hapa yenyewe niko nachanganya, anasema TBC, naambia mama TBC, anasema Mwenge, naambia mama bwana, ngoja niende bwana.
Niende.
Okay.
Bwana, kwa hiyo sielewi Makonda anafanya nini, lakini mimi ni rafiki yangu mzuri sana na naona ange relax Makonda, afanye vitu vichache kwanza,
Yeah.
Yeah.
avikamilishe vichache vile ambavyo vimemweka kwenye kile kiti anachokikalia nao,
Yeah.
Okay.
kuliko kumixi mziki, michezo, nini nini, serikali huko kutamchanganya. Na hata akijaribu kufanya vyote kwa pamoja, akihisi nguvu hiyo anayo, sidhani kama nguvu hiyo anayo, kwa sababu mimi pale ofisini kwake napajua, nimeishi pale, yani ni opposite kwake kwangu, unajua.
Yeah, ukivuka
Yeah, true.
Kwa hiyo nawajua wote waliokaa pale, umeelewa?
barabara.
Makonda anajitahidi sana, lakini asifanye vitu ambavyo baadaye vitampa lawama, umeelewa? Sijui, yani baadaye unajua watu wengine wanakusubiri ukishamaliza ule ukiti wako ule ndio wanaanza kupa lawama. Ni swala zuri aliloamua, lakini asibase sana huku kwenye wasanii watu, michezo,
Yeah.
Yeah, sure.
movie nini.
Sure.
No, no, no. Nahisi angestiki kwenye masuala ya kuondoa watu pale Kariakoo, magari yapite vizuri.
Yeah. Vizuri, jam zipungue.
Angestiki kwenye mitumba. Watu sasa hivi wanajua Karume, lakini watu hawapendi pale Karume.
Yeah.
Of course mimi pale nalipo ushuru na wale wote wale.
Yeah.
Angestiki kwamba ajue pale mabanda yanafanywaje, labda pale mule ndani kungekuwa kuna mashine, slot mashine ya pesa, ili mtu kauza mtumba hapa hela nyingi.
Yeah.
Akalipa kodi.
Wa Kongo wanakuja pale, wa Malawi wanakuja pale na pesa nyingi, hawezi kutembea nazo kutoka nazo Malawi
Yeah. Very true.
Yeah.
mpaka hapa atembee na milioni 90. Labda pale kulikuwa na slot machine iko, yani ziwekwe, umeona.
Yeah.
Angefanya utaratibu wa mahospitali, umeona, mahospitali madawa yawepo sana, kusiwe kuna complain aina Yoyote ile kuhusu madawa na kuhusu utaratibu mwingine, angefanya uwezekano wa vituo vya daladala, umeelewa, viwe vijengwe labda kiaina fulani, umeelewa, sijui labda vituo vingekuwa vina base zile ambazo mtu anaweza akakaa mvua isimnyeshee, jua lisimpige, umeelewa?
Sawa sawa. Yes. Yeah.
Angekuwa na dili na vitu fulani vile vya nchi, tungeweza kumsupport na kumshangilia zaidi kuliko kuja kudili na watu wa michezo na muziki, akiamini kwamba tunaweza tukapiga kelele zaidi ya kumsifia. Sisi dakika ya mwisho tunatakaga tu tupe hela.
Yeah. Kabisa.
Bwana. Yaani sisi una plani nyingi, lakini sisi tunatakaga hela.
Yeah.
Sasa hela kama haitoki, watu watarudi upande wako wa pili, umefanya lipi la maana?
Okay.
Si umeelewa?
Kweli kabisa.
Angestiki kwenye vituo vya polisi. Mimi nakaa sana, unajua sometimes mwenye mavituo vya polisi na majela nini, naona kulivyo. Angeenda Segerea kule, ajue Segerea kuna tengenezwaje, chini watu wanalalaje, watu wanalala kwa sababu kule anytime hata yeye anaweza kaenda.
Changamoto, yeah. Yeah. Wanakulaje wafungwa? Sure.
Kule sisi tunakaa na mawaziri, tunakaa na wanani na wanani jela kule, na kuna hali mbaya vibaya sana.
Yeah. Yeah.
Watu wamejisahau kwamba kule hata Magufuli akimaliza urais anaenda kule kama na matatizo. Si umeelewa sijui.
Kweli, kweli, sure.
Kwa hiyo afadhali ujitengenezee mazingira ya kule kama unajijua sio mazuri yote unayofanya.
Yeah.